Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameacha alama nyingi zinazodumu, mmojawapo ikiwa ni kifimbo ambacho mara kwa mara alikuwa akitembea nacho kiasi cha kumpa umaarufu na kikaitwa kifimbo cha Mwalimu. Inawezekana Mwalimu alikuwa na vifimbo vingi alivyokuwa akitumia, lakini msanii maarufu wa uchongaji vinyago na uchoraji Mzee Omary Mwariko, mkazi wa mjini Moshi, amesema alimpatia Mwalimu kifimbo hicho mwaka 1967 alipotembelea mjini Moshi. Mwandishi wetu Enos Masanja amezungumza na Mzee Omary Mwariko.
Nini ambacho kilikusukuma wewe ukaandaa mti huo?
Kilinisukuma kuandaa kitu hiki, niliona nyanzo na mwelekeo wake sio mtu wa kawaida wa kisasa. Huyu ni mtu mwenye masafa yaliyo marefu na muongozo. Kwa lugha nyingine angekuwa kama labda angekuwa ni mmoja kama nabii, kwamba yeye alitoka katika ukoo wa machifu. Nikamwambia mimi nitaichonga hii kifimbo kufuatana na namna anavyofanana na jinsi kitakavyokuwa. Ni miti ya kichifu, ni miti ya kimazumbe au miti ya kifalme, na mti wa aina yake ambao ni mti bora na wenye heshima kama alivyokuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Na wakati unampa kifimbo alikuwa na kifimbo kingine au hiki ndio cha kwanza kukitumia?
Hapana, alikuwa hana kifimbo kingine.
Ulisikia fahari gani wewe?
Mimi nilisikia fahari vizuri kwa sababu nilipokwenda London kwenye maonyesho ya dunia nilihojiwa maswali mengi sana na waandishi wa magazeti kule, na hata Malkia Elizabeth wakati aliponipa heshima kuwa Mtanzania wa kwanza kupata African Star alinieleza hivyo hivyo kwamba wakisema kwamba umempa mheshimiwa rais wa nchi hiyo fimbo hii. Nikamwambia hii fimbo ni kweli, isipokuwa mimi siwezi. Aliniambia je, huwezi kunichongea kama hii, kama uliomchongea? Nikamwambia hapana, siwezi kuchonga kama hii, ila nitakupa picha ya mgomba iliyotengenezwa inaitwa Kumekucha Afrika, ambayo ndio niliyompa na ameibati katika kuta yake katika Queen's Gallery iliyoko London.